Ndugu zangu, vifunge viungo vyetu, kadhalika ukiachilia kula na kunywa na mambo ya shahawati, viungo vyetu kadhalika vinatakiwa vijizuie kunako mambo yaliyoharamishwa. Alghiba wanamima, kuteta na kuchonganisha, kadhalika haya mambo yanaharibu funga zetu. Alghiba ni nini? Kuteta ni nini? Kuteta alifafanua Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kumtaja ndugu yako akiwa hayupo, wakawa wasimulia watu kwa mambo ambayo yeye anamchukiza, kwa mambo ambayo ukiyasema mbele yake yatamfanya yeye akasirike. Maana yake ni kutaja mambo yake yaliyokuwa mabaya au kumweleza kwa sifa mbaya. Bahati mbaya sana watu hutengeneza makundi wakakaa, badala ya kukumbushana, kufanya sehemu ya kukumbushana, wanaingia katika hali ya kuwateta ama kuwasema watu. Wakati huo huo wanatangaza wao wamefunga. Vipi unafunga lakini bado unaendelea kufanya jambo ambalo limekatazwa siku zote na nyakati zote? Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kuteta na akatoa mfano kuteta ni sawasawa na mtu kula nyama ya ndugu yake hali ya kuwa ni maiti. Nani anapenda afanye mambo hayo? Tuzuie viungo vyetu katika mambo ya haramu ili tuweze kuzilinda funga zetu.